Mambo makubwa mawili yaliyotokezea, kulikuwa kuna sababu za ndani na sababu za nje. Ama sababu za ndani, Waislamu fikra yetu ilianguka. Kulitengenezwa watu, na hili si jambo hili la kushangaa. Saidna Umar radhiallahu anhu alikuwa anawauliza masahaba zake, masahaba wenzake, je, mwaonaje mimi nitakuwa nimefanya uadilifu kweli nitakapompa jukumu mmoja katika wacha Mungu wenu? Mnavyomuona kwa dhahiri al-amri, vitendo vyake, kauli zake, ya ndani anatawala Mwenyezi Mungu. Tunamhukumu mtu kwa kauli zake na vitendo vyake, ni mtu mzuri. Je, nikifanya hivyo nitakuwa nimetenda dhamana niliyopewa? Wakamwambia, bala ya Amira al-Mu'minin, ni kweli utakuwa umetenda. Ambia, nipisheni, nitajibu mie na Mwenyezi Mungu mbele ya siku ya Kiyama. Lazima nimfuatilie yule niliyemchagua nikampa dhamana ya jukumu, lazima nimfuatilie ametenda kama vile nilivyomwamrisha. Sasa Waislamu tusishangae ukasikia leo katika sababu za ndani zilizoangusha serikali ya Kiislamu, tulikuwa sisi Waislamu wenyewe tuliemezeshwa fikra ngeni zisizokuwa za Uislamu. Wakapatikana watu wakapelekwa Paris, wakapatikana watu wakapelekwa London, wakaja katika biladi za Uislamu almaarufu zaidi Egypt, Misri, wakenda Sham, wakaitwa watu hawa alislahiyun au reformist. Kwa hiyo kukapatikana idea, fikra ile inaitwa reformism, reformist, yani modern scholars wanaita wanavyuoni wa kileo, kuja na afkar eti kama za kutengeneza Uislamu. Subhanallah, kuna majina hapa naona tabu kuyataja, pengine shekhe wangu hapa yupo hapa Maalim Soraga ataniambia wallahi alazim, majina ya watu wakubwa wametafsiri mpaka Qur'ani, mpaka Qur'ani wametafsiri, wanavyuoni wakubwa walipelekwa wakenda Paris, wakenda London, wakenda miji mikuu mikubwa ya Ulaya, wakawa brainstormed, wakaharibiwa fikra zao, wakazileta huko. Mmoja akaja na fikra akasema, akaenda Ulaya kakuta Uislamu bila ya Waislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uislamu kaukuta Ulaya, adui namba moja, wana mfumo wao mbali wa ubepari na siasa yao demokrasi. Uislamu huo utatoka wapi na watu wa Ulaya? Watu ni wako punctual, wanatekeleza miadi, barabara zao safi, wanachapa kazi. Sasa ule ndio Uislamu? Ni kweli yale yale hutendwa na Uislamu, lakini sisi nyuma yetu kuna jambo linalotusukuma tuwe hivyo. Ni amri ya Mungu, tumelazimishwa na Mungu tuwe hivyo, wa kweli, watunza miadi, tuchape kazi, hakuna mtu kula kwa jasho la mwenziwe, yote hayo. Lakini wengine wakaja na fikra chafu zaidi, liberalism, wanawake wapewe uhuru. Tuko nyuma kwa sababu wanawake tumewafinya, hawana uhuru, tuwape uhuru wanawake wapate uongozi. Mnaijua nyinyi Sham, Lebanoni, Syria, Jordan, Egypt, miji ya Kiarabu, Morocco, Tunisia, mnaijua ya miaka ya 60, miaka ya 70, miaka ya 50 ilivyokuwa. Mwanamke wa Kiislamu unamuona anapita katika vijiji, katika viunga vya Marrakesh, Morocco, katika viunga vya Iskandaria, katika viunga vya Egypt, vile alivyo utafikiri yupo Paris au London. Kavaa nguo yake imekatika hapa, deep neck, nywele ziko wazi. Mwanamke wakati huo sikadaiwa uhuru wake. Zikaja fikra hizi. Hizi ni fikra zilizoletwa na watu wanaitwa al-islahiyun, fikra mbaya ngeni kabisa. Mungu muda ukitosha inshallah tunaweza tukaelezana siku nyingine. Sababu nyingine ilikuwa ni ya kiasabia. Hii tuliwahi kuieleza hapa katika mazungumzo yetu ya nyuma. Waislamu walimezeshwa na Waingereza fikra, Waarabu sisi Waarabu, wale kule Waturuki, hatuna haja subhanallah ya kutawaliwa tena na Waturuki. Wanazungumza neno kutawaliwa, sio hatuna haja na khilafa, hatuna haja na kutawaliwa. Maana yake kama ni mabepari wa mabeberu wale wakoloni wanatutawala. Na hawakusalimika Waturuki, nao wakapewa fikra ile ile, ite utakavyoita nationalism, Fikra ya kitaifa, ya kikabila, ya kikanda, ya kirangi, mie sijui mwekundu, mie mweupe, mie mzungu, huyu kumwarabu. Na wa Ulaya kule, watu wa Balkan nao wakapewa fikra hiyo, nyie watu wa Ulaya nyie mna haja gani nyie na serikali ile kule ya Kiuthmania Uturuki? Hii fikra iliumiza sana umma wa Kiislamu, mpaka Waarabu kwa kupitia Sharif Hussein, alikuwa kama ni wali wakati huo wa Hijaz, hii Saudi Arabia ya leo hii. Sharif Hussein akaendesha vuguvugu na wimbi mpaka akafanya kile kinachoitwa mapinduzi 1916, 1917. Akafanya vuguvugu hilo la uasi wa kuasi dhidi ya serikali ya Kiislamu ya khilafa. Subhanallah. Wazungu walipoiangusha serikali ya Kiislamu kwa kupitia hii fikra ya hatari ya kibaguzi, walitengeneza zile ardhi za Waislamu zaidi si chini ya dola 23, wakagawa gawa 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 gawa. Waislamu sisi hatupasi kujinasibu kwa mipaka iliyochorwa na mkoloni. Si kila linalopigiwa upatu ni sawasawa, ndugu Muislamu. Si kila linalosomeshwa vyuo vikuu ni sawasawa. Si kila linaloenezwa na mwanasiasa ni sawasawa, au na Marekani na mzungu ni sawasawa. Hasha wakalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazungumza kwa ukali sana dhidi ya fikra hii ya kiasabia, ya nationalism, patriotism, ita utakavyoita, uzalendo, sijui fikra ya kitaifa, fikra ya kibaguzi, vyovyote utakavyoita. Mtume kasema dauha fa innaha muntina, acheni, ni uvundo huu. Leo Muislamu anashindwa kumsaidia mwenziwe ikiwa kinchi hizi. Kwa nini? Wale kule wao wana tatizo lao, wana utatuzi wao, wana katiba yao. La ilaha illa Allah. Almuslimuna ummatan wa ummatun wahida, sisi Waislamu ni umma mmoja, watukufu Waislamu. Hizi ni sababu mbili tu leo nimegusa kwa uchache za ndani. Sababu ya nje, bila shaka yote, Waingereza walimtumia vizuri yule kibaraka wao anaitwa Mustafa Kemal Ataturki. Alikuwa ni junior officer huyu ndani ya jeshi la Uturuki. Wakati huo tayari kushaanza kuingizwa sheria ngeni za kizungu. Korti hizi zishabaguliwa, kuna korti ya mahakama ya kisharia na mahakama ya kibinadamu, tayari zishaanza kubaguka. Basi huyu bwana akakuzwa mpaka akapata nafasi, akawa afisa mkubwa katika jeshi, Mustafa Kemal. Hapa pengine tunaswali na Waturuki, ukimtaja wengine itakuwa wanachukia, lakini hatusemi maneno haya kwa sababu yoyote ile, lillahi taala. Huyu mtu ni khabithi mal'un, katuweka katika giza nene umma wa Kiislamu. Yeye ndo alobeba ajenda alipopelekwa Lausanne, Switzerland, akaambiwa Uturuki tutaipa uhuru wake, kwa sababu wakati huo Waingereza washachukua maeneo ya Uturuki, wakati huo Wafaransa washachukua baadhi ya maeneo ya Uturuki. Uturuki imebakia Uturuki tu, khalifa yupo, mkuu wa serikali ya Kiislamu yupo, lakini maeneo yote yaliyobakia yashamegwa megwa, yashachukuliwa Waingereza, Wafaransa, Warusi, Wajerumani, Wabelgiji na wengine. Alipopelekwa Lausanne, Switzerland mwaka 1922, miaka miwili tu kabla ya kuangushwa dola ya Kiislamu, akaambiwa lazima ili tuipe Uturuki utawala wake, independence, uhuru wake, lazim ukubali Uturuki kuiangusha serikali ya Kiislamu. Mustafa Kemal akakubali. Khalifa alikataa. Khalifa Abdul Majid Athani wa mwisho alikataa, lakini Mustafa Kemal akakubali. Khabith maluni ndo wanamuita Kamal Ataturki, ni baba wa Uturuki, lakini kumbe ni khabithi, ni maluni, ni mshenzi shaitani. Wanasema pia asili yake ni Yahudi mshenzi huyu. Basi yeye akenda mbio akafanya aliyoyafanya, kapata upinzani mkubwa. Halikuwa jambo rahisi kutangaza kwamba serikali ya Kiislamu ishavunjika na ishavunjwa katika ulimwengu, na khalifa afukuzwe ende zake Uswizi huko. Akatiwa kwenye kidau huko, akapewa na kibriefcase chake na shilingi 2-3, akamwambia tokomea huko. Tarehe 3 mwezi wa 3 1924, sawa na tarehe 28 Rajab mwezi huu, Muswada aliopeleka Mustafa Kemal Atatürk ukatamkwa rasmi. Sasa hivi linaitwa bunge tena, bunge la Uturuki, kwamba leo khilafa ndiyo mwisho, hakuna tena khilafa. Wallahi thumma wallahi, watukufu wa Islam, haya maneno si ya kuyafumbia macho. Nazungumza haya wanasiasa wayapate, waliokaa karibu na mbali, wa ulimwengu mzima, wazungu weupe, Waarabu weusi, yanayojiri leo Waislamu ulimwenguni kote, dhidi ya dini yetu, dhidi ya matukufu yetu, dhidi ya heshima yetu, dhidi ya ibada yetu, ibada zetu, dhidi ya watoto wetu, dhidi ya ndugu zetu wa kike, dhidi ya mali zetu na ardhi zetu. Yote yanayojiri haya ni kwa sababu hii Waislamu tumekosa kinga yetu, tumekosa nguzo hii muhimu. Haya ndio mambo ya kukaa Waislamu wakajadili katika mabarabara na maofisini na wapi, sio kukaa watu wakajadili mambo tu ya upuuzi. Astaghfirullah alazim, kumradhini, nimepata emotions kidogo. Haya mambo haya, sijui kafuga ndevu hakufuga, maulidi sijui nini, yatatupeleka wapi Waislamu? Mambo haya yatatoa umma huu mambo haya yatazuia mpaka watu wetu wanasema kwamba msizungumze hayo yanayojiri kule Gaza. Tuzungumze nini tena sisi Waislamu? Subhanallah, wewe umerubuniwa, umenunuliwa mpaka unafika kuzungumza maneno kama hayo. Hata video zile, clips zile za maafa, sema msieneze. Vipi utahisi kama sisi kweli tumechomwa na miiba, tunauliwa, tunafanya hivi kama hatujaona mambo kama yale? Waislamu, haya ndiyo mambo ya kuzungumzwa. Hili jambo hili lilotusibu ndio jambo la kuzungumzwa, hili ni jambo muhimu kwetu, hili ndio nguzo yetu, hii ndio uokovu wetu huu sisi umma wa Kiislamu. Lazim hili jambo lituume, tuijue tarehe hii, tujue wapi tumejikwaa, wapi au vipi tutaweza kurejesha maisha ya Kiislamu kwa kusimamisha serikali ya Kiislamu kwa njia aliyoiasisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kwa njia ya kimatata ambazo njia za kiajabu ajabu wanaziasisi hawa hawa walioipindua ili wahalalishe kutumaliza sisi. Njia hizi sijui kuunda vikundi, kuingia msituni, sijui mara Boko Haram, mara ISIS, sijui mara Talibani, mara nani hao nani. Hizi njia za kimatata hizi ni njia zao hizi, washenzi hawa. Waislamu, njia yetu alotuasisia Mtume sallallahu alaihi wasallam, intellectual and political, ni njia ya kifikra na ya kisiasa. Uislamu ufahamike kama ni utaratibu wa maisha, sio kuswali tunakufunga, ni mfumo kamili wa maisha. Na tuubebe, tuupeleke kwa umma wa Kiislamu, tuuchambue umma wa Kiislamu, wakubali kuwa nao ule, waseme tuko tayari kwa lolote. Ndipo alipotuamrisha Mungu hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nusra umma huu wakati anaojua yeye. Tunaomba sasa hivi, halafu na pahala anapopajua yeye. Muislamu gani, binadamu yule, binadamu gani anayependa kuishi maisha anayoishi leo? Si mzungu wa Ulaya, si wa Marekani. Wanaishi watu chini ya mabarabara, watu wanakula kwa biashara za ngono, za umalaya na hivyo. Watu wapo katika hali duni, ulimwengu umepotea, umeharibika. Peke yake kitakachotuvua umma wa Kiislamu na ulimwengu kwa jumla ni kurudi kwa nguzo yetu hii, umma wa Kiislamu ikatandaza uadilifu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya taibin. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala habibi almustafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah salawatullahi wa salamuhu alayhi, amma ba'd. Watukufu wa Islam, kweli nimetumia muda wenu lakini tulitambue hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuambia ndani ya Qur'ani, katuahidi sisi umma wa Kiislamu, sisi sio watu wa kuwa despaired, sisi sio watu wa kuwa tuvunjike moyo, tukate tamaa, tuchanganyikiwe, hasha wakala. Hali hizi zilimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kina Mama Sumaya, familia inauliwa, anawapitia pale, Mtume hana cha kufanya. Mtume hakuchanganyikiwa na akawalea masahaba zake wasichanganyikiwe, wakashika method, manhaji yake Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mwenyezi Mungu akawanusuru Madina. Waislamu vile vile leo katuahidi Mwenyezi Mungu, tuchungulie aya ya Suratu Nur aya ya 55.
Anasema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anatuahidi hili jambo litarudi tu, lakini linataka watu alladhina amanu wa amilu salihat, walioamini wakatenda mema ya kutendwa. Lazima tubebe ujumbe wa Uislamu, dawa ya Uislamu kwa manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutende mengine mema aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Waislamu asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru wakati anaojua yeye, pahala anapopajua yeye, mwezi anaojua yeye. Insha Allah Waislamu na sisi kila mmoja aenjoy hii life, maisha haya. Hatukuletwa hapa sisi kuumia namna hii Waislamu, au watu duniani kuumia namna hii, la hasha wakala. Watu wameletwa hapa muabudu Mwenyezi Mungu, watumie neema za Mwenyezi Mungu, wautandaze uadilifu na nuru katika ulimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, kanat banu israila tasusuhumul anbiya, wana wa Israeli walikuwa wakiongozwa, wanasiasa wao ni mitume. Kila anapofariki mtume anakuja mwingine, mtume Mwenyezi Mungu analeta mwingine. Mtume akasema hakuna mtume badala yangu mimi, lakini watakuja makhalifa, fayakthurun au watakthurun, katika riwaya zilivyokuja watakuwa wengi hao. Mtume sallallahu alaihi, masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, tufanyeje? Mtume akawaambia, full bai'a al-awwal fal-awwal, wapeni bai'a, kiapo cha utii, wakubalini mmoja baada ya mwingine. Twasema makhalifa hawa ndio viongozi wa umma wa Kiislamu, na huwa kwa umma mzima wa Kiislamu katika kipindi chochote kile huwa huyu mmoja tu, sio 11 wala 51 wala 57 leo nchi za Waislamu OIC. Jamani, hili ndo la mbele yetu, mengi ya kuzungumza, lakini tutosheke na haya leo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad warda Allahumma an ashabi rasulillahi ajma'in. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ضعضع الكفر دكدك سنده وشتت شمله واقطع مدده. اللهم من قصدنا وقصد المسلمين بسوء فرد كيده في نحره. اللهم من قصدنا بسوء فرد كيده في نحره. اللهم أقم دولتنا خلافة راشدة واجعلنا سببا لها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.